Siwezi kukuacha Aslani, mpenzi wangu, nakupenda, wewe ndio mboni yangu. Hii ni filamu mpya, filamu nzuri sana ambayo inazungumzia uzuri wako, mpenzi wangu, mwenye sura nzuri, tabasamu nzuri. Nakupenda wewe peke yako, please, siwezi kukuacha. I love you. Sasa nikikuacha wewe niwe na nani tena mwingine? Lakini script yetu ya tayari imeshaisha, kwa hiyo kwa sasa ujiandae, wewe ndio utakuwa video queen kwenye filamu hii.
Kweli.
Yes. I love you, I love you.
Odi.
Karibu.
Ujio wangu hapa namhitaji mtoto wako Lita ili niweze kumuoa.
Sikupendi, sikupendi.
Naomba ongee na mtoto wako vizuri. Sawa mama?
Haya.
Pole.
Haya, asante.
Ah, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Na sana habari yako?
Safi mchungaji, mambo yaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kuna swala ambalo nilikwambia. Nahitaji uahirishe ndoa ya Waji na Lita.
Kwa nini?
Mimi hiyo binti nahitaji nimuoe mchungaji. Ila wewe nitakujengea nyumba nzuri ya kifahari. Nitakununulia gari nzuri ya kutembelea. Ile ndoa unaicancel kabisa yani. Unaona? Utakuwa na maisha mazuri. Haya mzee sio maisha yako mzee. Unatembea unarusha vumbi kama gari mzee wangu. Nitakutengenezea maisha mazuri sana.
Sikiza nikueleze kitu. Mimi nasimama upande wa Mungu. Maandiko matakatifu katika Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 16 na mstari wa 9, rushwa imelaaniwa na kwamba rushwa hupotosha haki kwa watu wa Mungu.
Hayo ni maandiko tu.
Fedha na mali unazoziona katika ulimwengu huu zote zitapita, lakini maneno ya Mungu yatasimama.
Hata kwa hilo itakiwa mshukuru Mungu. Mimi kwa upande wangu naona ni neema tu hata hivyo imekushukia wewe. Kwani kuahirisha ndoa kuna tatizo gani mchungaji? Ukachukua cha kwako ukaishi maisha mazuri.
Nitakuombea, najua sio wewe.
Mchungaji, mimi nakuomba hilo kamshirikishe mama nyumbani. Nafikiri atakushauri vizuri.
Siwezi. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Wewe ndo unajua kiasi gani mimi nakupenda. Unajua nimeinvest mapenzi kwa kiasi gani. Nimefanya rafiki zangu wote wakakufahamu, ndugu zangu. Nimefika hatua mpaka nikakutambulisha kwa mama yangu mimi. Hivi kweli wewe unadiriki kabisa mimi kunitambulisha mbele ya mwanaume mwenzangu kwamba wewe ni mpenzi wako? Nimekosea nini? Nimefanya kosa gani mimi mpaka unanihukumu kiasi hicho? Kwa nini? Why?
Wajay baby.
Okay. Umenishtukiza, imekuwa ghafla.
Hata usijali. Ni Nelly. Huyu ni mteja wangu anaitwa Wajay. Wajay. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Nelly. Nilipotezana naye muda fulani fulani hivi lakini alikuwa shule ndo kaja. Naona bora nimlete nyumbani hapa.
Ya, nashukuru kufahamu shemeji.
Akufahamu Wajei.
Nashukuru kufahamu pia.
Okay.
Yeah. Inaonekana mwigizaji mzuri.
Na
Movie yako itaitwaje?
vichwa vitatu.
Oh, inaonekana itakuwa ya kuogopesha sasa.
Suni tu itakuwa mtaani, kwa hiyo utaipata.
I hope so. Lazima nitaenda kuitafuta.
Okay, thank you. Ngoja niendelee na mazoezi.
Ah.
Nilikwambia usitishe ndoa ya Wajina na Lita, lakini wewe ukakaidi. Sasa basi, hiyo ndoa utaenda kuifungishia wapi? Mbinguni huko. Mimi ndio Hashim bana. Shindwagi na kitu chochote. Pole sana mchungaji. Hey. Wow. Tembea kama barabara ya kwako unajigamba tu barabarani eti. Yeye nikwambia mara ngapi kuhusu huyu mwanamke unataka kunisikia? Sina kuuliza wewe. Sasa hivi umejitia kama chizi wa mapenzi eti. Ni kitu gani ambacho unataka nikufanyie ili uweze kuachana na huyo mwanamke? Alafu wewe binti mzuri, mrembo, ukiangalia figa, unajichafua chafua kwa mtoto mjinga mjinga hivi. Unachezea umri wako, utakuja kujutia. Kaa na mimi bwana mapesa. Nitakupa chochote utachokitaka mama. Umesikia? Sinaongea na wewe. Acha na mjinga mjinga huyu. Huyu kapuku ananuka shombo. Afu wewe nishakwambia sitaki uwe na huyu mwanamke. Natembea na roho yako mikononi muda wote. Naweza nikakufinyaga finyanga kama udongo. Angalia maisha yako sana. Nakufanya kitu mbaya ambacho huwezi ukaisahau ndani ya maisha yako. Hata ukiwa chini ya kaburi.